To my channel. And also press this bell icon.
Pata jibu. Barbara Gonzalez amerejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Naona kama watu wana furaha kweli kweli. Mwamba GB 68. Kwema kwanza ndugu yangu.
Bwana fresh kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri, utaachaje kuwa vizuri na mambo yanazidi kuwa skandi. Mambo yanazidi kuwa skandi. Tuna skandi mpaka viongozi sasa hivi.
Unaskani mpaka?
Mpaka viongozi sasa hivi.
Bwana Barbara Gonzalez, kwanza nataka kusikia kutoka kwako. Umejisikiaje kumwona madam anarudi?
Yaani katika siku ambayo nilijisikia furaha baada ya kusikia Barbara amerejea ndani ya uongozi wa Simba Sports Club.
Unatamani sana.
Na sio Barbara tu peke yake, vyuma yani vimeingia. Yaani watu wa mpira sasa ndio wameingia, wanakuja kuikamata Simba yao.
Wanasema wale ni wana Simba wa fia timu.
Yaani wale ndio wana Simba wa timu. Hapa ndio utapata taswira ya wale waliokuwa wanapiga piga bla bla sana. Sikufichi. Kuna mtu mmoja wa Yanga leo nimekutana naye baada ya kupostiwa tu. Sawa? Hii bodi mpya tayari wamevurugwa, wamechanganyikiwa, anakuambia sasa kazi tunayo. Yaani wamesema kabisa kweli Simba ya mwaka huu kila kitu chake ni bora. Yaani kazungumza kabisa mtu wa Yanga, asema sasa kazi tunayo.
Nani huyo anayemhofia?
Nakwambia ni mtu wa Yanga kaongea kabisa. Ile list ya watu wa pale hakuna hata mmoja mwenye sifa ambayo hajawahi kuitumikia Simba. Si umeelewa? Na ana sifa mbovu katika wale miongoni mwa watu waliofanya nini? Waliowekwa pale. Ukianzia na George Lwanga, Professor George Lwanga. Kwanza watoto wameenda shule.
Elimu ipo.
Sawa, Professor George Lwanga yuko vizuri, anaujua mpira na akashafanya kazi ndani ya Simba na anaujua mpira vizuri. Alafu ni mtu ambaye amekwenda shule na anaipenda Simba lia lia kabisa. Si umeelewa? Ukija vile vile Zuli yuko vizuri vibaya mno. Usije Hussein Kita yuko vizuri vibaya mno. Ukija Crescence Magoli ndio mwenyekiti wa bodi, ni hatari mno. Tamzungumzia mmoja mmoja. Ukija Mkwabi, Swedi Nkwabi ndio hatari. Alishawahi kuwa mwenyekiti wa Simba na ndani ya uongozi wake tulifanya mambo mengi mazuri. Simba imecheza robo finali, akajiuzuru kwa manufaa ya nini? Kwa manufaa ya klabu. Lakini sasa amerejea, sawa, katika nini? Katika bodi ya Simba. Sawa. Ukizungumzia kuhusu Barbara ndo kabisa hakuna asiyemfahamu Barbara ni nani. Ule ndio moto na ndio ubaya ubwela wenyewe sasa. Yaani ule ndio ubaya ubwela umerudi. Ule ndio ubaya ubwela umerudi.
Kwa Barbara Gonzalez.
Barbara Gonzalez ndio ubaya ubwela umerudi. Sasa hivi kanuni kanuni visheria sheria vinavyokanyaga kanyagwa vyote sasa hivi vitafanywa kazi.
Utamkumbuka kwa lipi ambalo linakufanya unamkumbuka sana Barbara Gonzalez?
Kitu mimi kinachomfanya nimkumbuke Barbara kwa kazi aliyoifanyia Simba kubwa. Kwanza Super Cup. Kitu cha kwanza. Ndio establisher ule wa Super Cup, ndio discover wa Super Cup. Baadaye kahamia Ulaya, baadaye karudishwa tena nini? Afrika. Ni Barbara Gonzalez. Alianzisha hapa uwanja wa Taifa. Tulianzisha Super Cup kama unakumbuka msimu wa 22 hapo, 21 22. Sawa? Tulivyoingia makundi, sawa? Tulivyoingia makundi ambao tulipangwa na National Ahly, AS Vita, Simba na El Merreikh ya Sudani. Akafanya reflection ya timu zote tunazocheza nazo, akaanzisha kikombe kinachoitwa Super Cup. Sawa? Ili tumdhibiti National Ahly lazima tupate mpinzani wake ambaye tulimtaka Zamalek ya Misri. Ingawa alichomoa, alienda wapi? Alienda Saudi Arabia huko pre-season akachomoa. Ili tumdhibiti El Merreikh ya Sudani tukaenda tukamchukua Al Ahly Al Hilal Omdurman, akaja hapa kwenye Super Cup. Ili tumdhibiti AS Vita tukaja tukachukua reflection yake nani? TP Englebert Mazembe, akaja hapa. Na kweli mashindano yale tukacheza tukawa mabingwa, na hizo timu zote tulizofanya hivyo zote tukaja tukazipiga. Tukampiga nje ndani AS Vita, tukaja El Hilal nani Zama na El Merreikh ya Sudani tukapata pointi 4, tukatoa sare kwao, na hapa tukaja tukampiga chuma 3-0. Kwa hiyo unaona jinsi gani Barbara alitengeneza kitu ambacho kilisababisha Simba ionekane kwamba ni timu kubwa barani Afrika. Na vile vile kingine kinachofanya nimkumbuke Barbara, swala la GSM alivyotaka kuidhamini ligi. Barbara alipambana vikali sana, mabango alitolewa saa 6 za usiku pale. Usiku usiku mabango aling'olewa. Na Simba tukuvaa logo ya GSM, na hatimaye ule udhamini ukafanya nini? Ukaondolewa. Umeelewa? Ukaondolewa, lakini sababu ni nani? Ni Barbara. Kwa hiyo ina maana ni watu wa mpira sasa walioingia, wanaojua mpira wa Tanzania na wanaojua mpira wa nini? Mpira wa Afrika. Na Barbara sasa hivi amerudi na full experience. Kwa sababu tayari ameshafanya kazi FIFA, ameshafanya kazi CAF. Si umeelewa? Kwa hiyo ana experience kubwa katika mashindano ya nini? Ya kimataifa. Kwa hiyo amerejea sasa, anakuja kuendeleza pale alipofanya nini? Pale tulipoishia. Kwa hiyo nina imani kubwa sana na hawa watu waliofanya nini? Walioteuliwa chini ya Mwenyekiti wao ambaye Crescence Magoli. You can't talk succession of what? NSSF without nini? Crescence Magoli. Ina maana Crescence Magoli is among the people behind the succession of what? Of national sawa security nini? Security funds. Si umeelewa hapo? NSSF. Huwezi ukazungumzia maendeleo ya NSSF kwa Watanzania pasipo kumtaja nani? Crescence Magoli, ambaye ndo alikuwa main director. Sawa? Sawa, alikuwa main director wa nini? Wa NSSF katika masuala ya nini? Katika masuala ya kiuchumi.
Bwana GB 8, katika pita pita zangu nimeona baadhi ya watu wakimfananisha Crescentius Magoli na marehemu Hans Poppe. Kwa upande wako kuna uwiano wote?
There is no difference kati ya Crescence Magoli na Hans Poppe. Si umeelewa eh? Kama unakumbuka Chasambi alivyojifunga, unakumbuka aliongea nini? Unakumbuka mambo aliyofanya Pimpin Kamara katika dabi, aliongea nini? Yaani ina maana ni kiongozi ambaye kwanza unajua hichi kitu mimi nilishakizungumza. Watu wanaweza kaniona mimi kama labda mchawi au vipi. Na hapa ndio watu wapate picha kwamba uongozi wa Simba ni wasikivu. Mimi nilikizungumza hizi one week before kwamba Simba sasa kwa timu tuliosajili inahitaji viongozi wawe karibu na timu. Si umeelewa? Na mpaka ikafikia mahali nikamuomba, sawa, bosi wetu kama anatusikia, safari za Dubai zipungue. Kama anaona amebanwa sana, basi amteue mtu ambaye anaona anaweza akafanya nini, akashika nafasi yake na akaitendea haki hiyo hiyo kazi. Si umeelewa? Si unakumbuka wewe ndio ulinioji? Ehe, kwa hiyo naona sasa hili swala limefanywa nini? Limefanywa kweli kazi. Mpira wa sasa hivi wa Tanzania unahitaji viongozi wawe karibu, kwa sababu mpira wa Tanzania sasa hivi sawa, umekuwa na mambo mengi. Na hawa wachezaji nilishazungumza, wachezaji kama watoto. Na nikatoa mfano kabisa kama baba akiwa hayupo nyumbani, sawa, watoto wakibakia na mama tu peke yake, huwa mara nyingi tabia zao zinakuwa zinafanya nini? Zinakuwa zinayumba. Si umeelewa eh? Huwezi ukapata ile yani full discipline ya mtoto kama baba akiwa yuko away from the family. Lakini baba akiwa ndani ya familia, yupo at all the time, watoto wanamuona baba yule pale, basi familia inakuwa nini? Inakuwa bora. Lakini leo unakuta mwenyekiti wetu wa bodi ambaye ni bosi wetu, na tunashindwa kuongea kwa sababu tunamheshimu. Umeelewa bwana eh? Hata kama akikosea hatuwezi kufanya nini kumkosoa kutokana na mambo makubwa aliyotufanyia, ndio kioo chetu na ndio bosi wetu. Kwa hiyo kwa sasa lakini tunaona kabisa kwamba sasa ameitendea nini? Ameitendea nafasi yake, umeelewa bwana, kutokana na shughuli zake. Hakuna asiyefahamu kama Mo yuko very busy. Umeelewa? Kwa sababu makampuni yote ya Metu yote yako chini ya nini? Chini ya Mo. Na hata Simba yote iko chini ya nini? Chini ya Mo. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanatakiwa yafuatiwe ufumbuzi hapo hapo papo hapo immediately pindi yanapotokea, lakini unakuta bosi wetu yeye yuko busy na shughuli zini na shughuli zake za kikazi, na uwezo kumlaumu kwa sababu makampuni yote ya familia yote yako nini? Yako chini yake. Kwa hiyo ndio maana unakuta sometimes mwenyekiti anakuwa hayupo na mambo mengine yanashindwa kufanya nini? Yanashindwa kutendeka. Lakini kwa ujio wa Magoli ninaamini kabisa kwamba timu iko katika mikono salama, kwa sababu unajua kabisa at all the time Magoli atakuwepo uwanjani. Na uhakika hata Simba akicheza na JKT, hata akicheza na Pamba, hata akicheza na Namungo, hata akicheza na timu yoyote, Magoli lazima atakuwepo wapi? Jukwani.
Kuna kauli moja nafikiri uliwahi kuizungumza, marehemu Hans Poppe. Kuna wakati Chama alicheza chini ya kiwango akazungumza akawaka kweli kweli. Najaribu kufananisha na hii kauli ya Crescentius Magoli alipokutana na ile kosa alilofanya Musa Pimpin Kamara. Unalikumbuka vizuri?
Ndio maana nikakwambia there is no difference between Crescence Magoli na nani? Na Hans Poppe. Ni watu ambao wanaipenda Simba na wanaifili Simba kutoka moyoni. Si umeelewa? Kiongozi bora ni kutoka moyoni na sio Crescence Magoli. Kuna Mkwabi. Umeelewa? Mkwabi naye vile vile hawezi kukuelewa. Yaani aione kabisa Simba yake inaenda ndivyo sivyo. Mkwabi hawezi kuelewa. Kuna Babla naye vile vile hawezi kuelewa. Rashidi Shangazi hawezi kukuelewa. Si umeelewa? Huyu George Ruwanga ni profesa, anaacha shughuli zake anakuja kukaa kwenye bodi ya Simba. Na wote hawa ni watu wale Simba lialia. Yaani Simba inawauma katika nini? Katika mioyo yao. Na ni watu ambao wana experience kubwa. Si umeelewa eh? Katika kuendesha nini? Kuendesha board of directors. Si umeelewa? Unapozungumzia Crescence Magoli leo nalizungumzia daraja la nini? Daraja la Kigamboni. Limetengenezwa lile Crescence Magoli ndio akiwa nini? Akiwa kama director of what? Si umeelewa? Umeelewa sijui? Unapozungumzia Simba inafanya mambo makubwa. Simba inaenda kuvunja rekodi ya kuongoza kundi mbele ya National Rally. Si unaelewa? Lakini lazima utamzungumzia sioni nani? Sioni Babla. Simba inaingia makundi kwa mara ya kwanza. Tunarudi klabu bingwa kwa nguvu kubwa. CEO alikuwa ni nani? Crescence nani? Crescence Magoli. Si umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yaani Simba imesheni watu. Umeelewa? Moja kwa moja wamewekewa mtu mwingine mwenye uzoefu mkubwa wa mashindano ya kimataifa na mpira wa Tanzania. Sawa, mheshimiwa mzee wetu Profesa Azim Dewji, baba wa mafanikio. Naye yumo ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Azim Dewji ni nani? Wengi wasiomjua Azim Dewji. Azim Dewji kwanza ndo aliyekuwa nini? Aliyekuwa mfadhili wa Simba. Sawa, 1990 mpaka 93 tunaenda fainali ya kombe la nini la shirikisho. Si umeelewa? Timu ilikuwa kwenye mikono ya nani? Azim Dewji. Ina maana Azim Dewji the one who paved the way. Sawa? To the Simba Sports Club kujua kwamba mashindano ya kimataifa yanachezwaje ni Azim Dewji. Si umeelewa? Kwenye utawala wake. Si umeelewa? Aliyafanya makubwa sana huyu mzee. Lakini sasa na hata mwaka jana umeona alikuwa kipaumbele, anatoa nini? Anatoa hamasa kwa timu, anasafiri na timu, anatoa hamasa sawa kwa wachezaji, atakayefunga goli, atakayetoa assist, ile yote inaonyesha ana mapenzi na nini? Ana mapenzi na Simba. Sasa amerudishwa ndani ya board. Ndio maana nikakwambia hii board of directors ya Simba Sports Club ina maana imesheni watu ambao wana experience kubwa. Si umeelewa? Wakishana na hao wajumbe wetu wa upande wa wanachama, basi kina CPA, kina Asha Baraka, lazima kitaenda kutengenezwa kitu ambacho kinaenda kufanya nini? Kinaenda kuiskani Simba sasa. Sio tunaskani jezi, ndio maana nikakwambia tumeskani mpaka nini? Mpaka viongozi. Kwa hiyo wanaenda kuiskani Simba sasa. Sasa ili iwe timu bora na hatimaye turudishe makombe yetu na turudishe kila kitu chetu kilichopotea. Mpaka kwa sababu if you remember, baba anaondoka tayari Simba anapoteza nini? Makombe. Lakini kurudi kwao naamini kabisa kuna kitu kinaenda kufanyika msimu huu. Na usajili uliokuwa bora na uongozi uliokuwa bora, mashabiki tunakuwa bora, tayari tunaenda kutengeneza timu iliyokuwa nini? Iliyokuwa bora na imara.
Kurejea kwao GB 64 mmepoteza misimu minne mfululizo. Kurejea kwao tunaweza tukasema kila kitu ambacho kimepotea kinarudi Msimbazi.
Nakwambia hakuna kitakachobaki. Mimi nawafahamu watu vizuri. Nishakupa sifa mmoja mmoja. Si umeelewa? Unapomzungumzia Crescent Magoli kwenye utawala wake, ndiye aliyesababisha sawa kurudisha nini? Kurudisha mataji ya nini ya Simba. Baada ya kuwa CEO tu, mataji yakafanya nini? Yakarudi. Si umeelewa? Na Azim Dewji vile vile Simba imechukua mataji mengi chini ya Azim Dewji mpaka tumecheza finali. Si umeelewa? Kwenye utawala wa Barbara tumechukua makombe matatu ya ligi, makombe matatu ya nini? Ya FA, na tumecheza robo finali tatu. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana Hussein Mkwabi vile vile na Swedi Nkwabi vile vile, naye vile vile alileta taji la nini? Taji la nini? La FA na taji la nini? La ndani ya ligi hapa. Si umeelewa? La ligi ya nani ya NBC kwa sasa. Kipindi kile kwa kunatoa Vodacom. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia watu waliorudi ni full experience na usajili wenyewe uliofanyika ni full experience. Leo unapowazungumzia kina Neo Maema, full experience katika mashindano ya kimataifa. Tayari ana nusu finali tatu, ana kombe la African Football League moja pamoja na nini Lucien Deroko. Kwa hiyo wachezaji wana experience kubwa, viongozi wana experience kubwa na mashabiki vile vile tuna experience kubwa katika kuisupport nini timu yetu. Na hata kocha wetu tayari ameshapata experience kubwa, amecheza finali. Kwa moja kwa moja unaona kabisa mataji yanafanya nini? Yanarudi ndani ya Simba. Na tunaanza na taji la ngao ya hisani tarehe 16. Hakuna kiongozi atakayekubali Simba ifungwe hapa. Shida zimeisha wana Simba. Shida zimekwisha. Unyonge umekwisha ndani ya Simba Sports Club.
Tunaanza tarehe 16.
Ndio maana nikakwambia tumeskani mpaka viongozi.
Wapinzani wenu Young Africans walipokuwa wanazindua hamasa pale Mbagala walisema kwamba mpo bize na kuskani, lakini wao wanaandaa timu. Mkutano tarehe 16.
Na wao wako bize na wewe unajua bi wao wako bize na nini? Wao wako bize kwa kulilia kichwa cha mwanaume mwenzao. Ndio maana unaiona miogo nimeweka pembeni hizi hapa. Karanga umeona nimeziweka pembeni hizi hapa. Wewe unajua kazi yake nini hizo? Wewe unajua mimi nimeleta hapa nitafune. Maana yake natafuna hili na hili jivu umeliona, hili sio jivu hili. Huu ni mkongo. Si umeelewa? Hivi vitu na maana naviandaa, na kiandaa kichwa kiwe imara. Kwa sababu nikitafuna muogo, nikila mbata, nikila karanga na huu mkongo nikishaupaka kichwa changu kitakuwa imara. So wanataka kichwa, basi tutawapa kichwa. Kwa hiyo wao wako bizo kwa kutaka kichwa cha mwanaume mwenzao. Sisi tuko bizo na nini? Na kuskani. Wanaona gele. Wewe unafikiri kila jezi inaskaniwa? Jezi zingine ukiziskani wanatoka vyura. Wanatoka vyura.
Bwana leo pia Ali Kamwe alikuwa anazungumza, wakamwambia kwamba wenzenu wana skani, akasema na sisi pia jezi zetu tuna skani. Akawaonesha ile jezi ya njano ile Kuna tarehe 8 mwezi wa 3 pale, lakini pia kuna kiatu. Akamwambia sisi tuna scan hapa.
Skani toa kampuni kubwa.
Wanakwambia ukiskani pale na kupeleka tarehe 8.
Sisi hatuskani utani. Si umeelewa eh? Hatuskani utani. Alafu wanakaa wanazungumza eti mdhamini huyu hapa, mdhamini huyu mmoja, mdhamini mwingine kwa mdhamini huyu hapa. Wadhamini wako wawili. Na Mo Foundation wangapi? Watatu. Sasa kuweka mdhamini kama huyu Prisoner, wewe unajua kaweka shilingi ngapi? Bilioni 2.2 kwa miaka miwili. Mo ameweka bilioni 2 kwa mwaka. Mo Foundation imeweka bilioni 1.2 kwa mwaka. Si umeelewa? Jumla kuna bilioni ngapi hapo? We ndala ile ndala ile ile ndala na ile tarehe waloweka shilingi ngapi? Sasa kuweka ndala na kuweka mdhamini ambaye atakuingizia kipato katika timu, wewe unaona bora nini? Ndio maana nikakwambia hawa shule hawajaenda. There is no school on the heads. Si umeelewa? Hawa ni illiterate. Si umeelewa? Shule hakuna. Uwezi ukashiriki. Yaani mwanachama au mshabiki wa Yanga alitakiwa haje juu katika kuhamaki. Kwa nini mnatuwekea mabango yasiyokuwa na tija? Lakini mwanachama wa Yanga amelifumbia macho na amenyamaza. Anawacheka Simba ambayo wameweka bango ambalo tayari limeshaingiza pesa. Please, na kwani Simba ya kwa, umeelewa? Kwa hiyo hapa kabla hujaingia mkataba, tafuta nani atatengeneza jezi hizi. Sio uende China huko uende ukachape chape majezi ovyo. Tunahitaji kudhibiti jezi, hatuhitaji swala jezi feki. Sasa how can we make original genuine jezi? We must use what? Big company za kutengeneza jezi barani Afrika. Na among of them aliambiwa kuna Diadora, kuna Umbro, kuna Nike, kuna Puma, kuna Adidas. Tuletee kampuni moja ndio uje kuingia mkataba. Jayrutty anaruka nenda Italy. Italy anarudishwa, anaambia nenda makao makuu yenu nyinyi kwa upande wa Afrika, nenda South Africa, Johannesburg. Anakutana na watu wa Diadora. Anaingia nao mkataba Diadora, ndio anarudi sasa, ambia kampuni nishapata. Umeshapata ya tuingie mkataba. Wewe jiulize kwa nini mkataba wa Simba umetoka bilioni 2.1 mpaka unakuja kufika bilioni ngapi? Bilioni 6.8. Umeelewa? Tafsiri yake pale kuna hela ya Diadora na kuna hela nini ya Jayrutty. Ina maana Jayrutty yeye ni distributors. Si umeelewa? Inawezekana watu wa Yanga hawajaelewa hapa, lugha kwao inakuwa ni ngumu. Distributor maana yake ni msambazaji. Umeelewa? Yeye ni msambazaji wa merchandise za timu. Diadora ni nani? Diadora yeye ndiyo mtengenezaji kwa kutumia brand yake ya nini ya Diadora. Si umeelewa? Kwa hiyo yule mwana Simba asielewa Diadora kapata nini? Wao wakikuuliza hao watu wasioenda shule, waambie Diadora ndiyo mtengenezaji wa vifaa vya Simba kwa kutumia nini? Nembo yake. Short and clear. Jayrutty nani? Mwambie Jayrutty ndiyo mtengeneza, ndio msambazaji wa jezi. Sasa yeye anahitaji marriage. Jayrutty ana vitu vingi anatengeneza. Lazima apate kujulikana. Hawaulizi kwao kwa nini kuna GSM. GSM ni nani? GSM ana kiwanda cha kutengeneza jezi. Wanakuuliza yeye ndio mtengeneza jezi. GSM ana kiwanda cha kutengeneza jezi. Anacho. Ina maana anaenda kuchapa kwenye maviwanda uchochoroni China. Si umeelewa? Sasa sisi hiyo biashara tumestopisha, hatuhitaji. Tunachohitaji tupate nini? Kampuni maalum kwa ajili ya kutengeneza vifaa vya michezo. Na ndio maana that's why you going to see Simba now. So they start to wear from nini? From boot, socks. Umeelewa? Mpaka juu Diadora. Si umeelewa? Na Jayrutty kwa nini anaitwa mdhamini? Na kwa nini akaapa anawekwa hapa ni mdhamini wa Simba? Kwa sababu yeye ndo anayewavalisha Simba. Sio kwamba Simba jezi anazovaa vifaa vyote vile pre-season vyote kila kitu, viatu, sijui sandals, sijui nini, mabegi ya kusafiria, merchandise zote Simba anunui hata kimoja. Anayetoa nani? Ndio maana nikakwambia ule mkataba sio bilioni 6.8. Kwa sababu vifaa vyote vya Simba wanavyotumia mwezi mzima, ashumu mchezaji mmoja vifaa vyake vinagharimu labda milioni 1.5. Wachezaji 30 ni shilingi ngapi? Mechi ziko 30, zidisha shilingi ngapi? Kuna mabilioni ya hela amelala. Kwa hiyo ukijumlisha kama bilioni 10. Si umeelewa? Yaani from Jayrutty zaidi ya bilioni 10. Si umeelewa?
Ukija ukijumlisha huyu bilioni 2, ukijumlisha huyu bilioni 2, ukijumlisha nyuma Mo Foundation bilioni 1, kuna bilioni 5. Jumla jezi ya Simba thamani yake ni bilioni 15.8.
Na ndio maana Ahmed Ally anasema ukipewa kilo 1 ya dhahabu na jezi ya Simba, watu watachagua jezi kwa sababu ya thamani.
Thamani ya jezi ni kubwa, bilioni 15.8. Huo mkataba wa jezi ukimtia na Betway bilioni 6, jumla thamani ya jezi ya Simba ni bilioni 21.8.
Sawa sawa.
Si bajeti ya timu hii?
Msimu mzima.
Kwa hiyo kinachohitajika sasa usimamizi uliokuwa bora. Ndio maana nikakwambia ili uwe na timu bora you must have what? Four things. Sawa? You must have a good leadership. Good leadership it going to bring what? Good technical staff. Good technical staff going to bring what? Good players. Good player italeta good funds. Na good funds watarudi watakuletea good what? Good leadership. Kwa sababu uongozi bora unatengenezwa na mashabiki bora. Shabiki bora ni nani? Shabiki kazi yake ni kukosoa na kushangilia. Umeelewa? Pindi uongozi unapoenda wrong, lazima we must correct them. Huyu ndo shabiki bora. Sio shabiki bora wewe unanyamaza tu. Chungu wewe kwako tamu, tamu wewe kwako tamu. Kwa sababu umepewa vijisenti, unasafirishwa, unaenda wapi, unaenda wapi, hutaki kuongea ukweli. Kwenye white ongea white. Kwenye black ongea black, kwenye red ongea red. Huyu ndo shabiki bora.
Bana, inasemekana ya kwamba jezi nyekundu zimekuwa adimu. Wana Simba mnaishambulia kweli kweli GBC 8.
This is a mother color of Simba Sports Club. That's why.
Ndio maana inakwisha kabisa mtaa.
You understand what I'm talking about? This is a mother color of Simba Sports Club, red. When we talk about red, it means this is a mother color of Simba Sports Club. Ndio maana zime demand yake imekuwa kubwa na supply yake na uhakika itakuwa kubwa. Si umeelewa? Hata price yake nayo itakuwa kubwa kwa sababu price determined by what? By market force. If market force it become bigger, it means hata price itakuwa bigger kutokana na demand yake nayo inakuwa nini? Inakuwa kubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo bei ya kitu inakuwa determined kwa kutumia market force. Soko ndio linalotengeneza nini? Bei ya kitu. Si umeelewa? Na soko linatengenezwa na nini? Linatengenezwa na nini? Na uchache, scarcity. Scarcity inatengenezwa na nini? Na demand. Wana Simba wako milioni 2, kila mtu anataka avae red kwa sababu ndo mother color siku ya Simba Day.
Siku ya Simba Day.
Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana zinaonekana chache, sio chache. Si umeelewa? Zimekuja nyingi isipokuwa demand ya wana Simba wanahitaji jezi zao. Sasa hivi nyeupe, blue zote zinatembea. Lakini rangi ya kwanza kuisha ni nyekundu kwa sababu hii this is the mother nini? Mother color of Simba Sports Club.
Bwana GBC 8, nataka tuangalie hapa tiketi za mnyama Simba kuelekea Simba Day. Wana Simba naona mmeanza kushambulia. Naona Tanzanite sold out. Lakini pia VIP.
VIP Tanzanite sold out, VIP A sold out, VIP B sold out. Si umeelewa?
Sold out.
Sold out tayari VIP B. Sasa hivi nimetoka kuongea na mtu wa nani wa N-card. Sold out tayari. Utaiona. Iliyobakia ni VIPC, machungwa na mzunguko. Na machungwa VIPC sasa hivi iko 89%, inaenda 90. Na nadhani ishafika 90 mpaka sasa hivi. Sababu tangu saa 1. Alafu ukija mzunguko nani nini machungwa mpaka sasa hivi kwa 80%. Alafu yenye mzunguko mdogo asilimia chache mpaka sasa hivi ni 54% ambao ni nini? Ni mzunguko ambao ni 7,000.
Hii inaleta ishara gani kwa mashabiki wa Simba kwa wajumla?
Nilishawaambia wana Simba lazima tununue tiketi iwe sold out 4 days or 5 days before. Tunavunja rekodi yetu ya msimu wa mwaka jana ilikuwa 3 days before.
Hilo ndio lengo lenu.
Hilo ndio lengo letu. Ina maana mpaka kesho nina uhakika, I'm sure. Sawa?
Kama hujanunua kanunue.
Kama hajanunua mtu akanunue tiketi utakosa, utauziwa tiketi ya 7,000, utauziwa shilingi 20,000. Si umeelewa? Nenda kanunue tiketi sasa. Hakuna mchezo mchezo. Na tiketi yako ile ya finali ukiona una uhakika nayo. Umeelewa? Kama una uhakika nayo, basi nakwambia kabisa nunua tiketi uwe nazo mbili. Ukipanchi ikikataa, chukua ile mpya ulionunua, weka pale. Umepanchi ile imekubali, mpe mwana Simba mwenzio aingie uwanjani.
Mwende wote kwa pamoja.
Twende wote kwa pamoja, twende tukashangilie Simba yetu.
Sawa. Sawa, nataka tumalize na ile hapa JB 8. Inasemekana tetesi Clatous Chota Chama Mwamba ametimkia Singida.
Bado unajua laana ya Simba itawatafuna wengi. Laana ya Simba itawatafuna.
Itawatafuna wengi. Kwa nini?
Nilishakwambia kitu chochote kikitoka Simba, kikitoka Simba, ujue biashara yake imeisha. Hii ni Simba. Simba ni timu ambayo inakuza value ya mchezaji. Simba ni timu ambayo inatengeneza CV ya mchezaji. Leo unapomwangalia Kibu Denis, Kibu Denis tumemtoa wapi?
Kambi ya City.
CV ya Kibu Denis sasa hivi unaweza ukashika. Unaweza ukampata Kibu Denis kwa chini ya milioni 300.
Sana. Sema bilioni 2 mlikuwa mnamhitaji.
Umeelewa? Ndio Simba ilivyo.
Kwa ukitoka
Yaani ukitoka Simba biashara yako imeisha. Chama wakati anakuja Simba anatokea Power Dynamo. Followers wake walikuwa 1200.
kaondoka sasa hivi na
Kaja Simba, anaondoka Simba ana followers milioni 1.3 sijui 8 sijui ngapi. Si umeelewa? Sasa hivi ngoma inafanya nini? Inaleta dates, wazungu wanakuambia inashuka. Si umeelewa? Yaani ukiondoka Simba kila kitu chako kimekwisha. Ndio maana nimetoa tahadhari hata kwa mdogo wangu. Huyu aliondoka juzi Mr. Captain. Naye angalie, inawezekana mwaka mmoja naye tukamsahau kama tulivyosahau wenzie. Kwani Mkude tumechukua muda gani kumsahau?
Moja.
Miwili. Chama mwaka mmoja. Si ndio? Kwa hiyo ndo Simba ilivyo.
Sawa.
Kwa ukiondoka Simba basi kila kitu chako nacho kinakuwa kinafanya nini? Kinashuka. Chama hakustahili kuchezea Singida tena. Chama alitakiwa astaafie Simba. Alitakiwa akae kwenye benchi la ufundi kama wanavyokaa kina Mputu, kina Mchawi Karaba, si umeelewa? Wapo ndani ya nini? Benchi la ufundi la nini? La TP Englebert Mazembe. Si umeelewa? Kwa hiyo Chama amejikanga mwenyewe. Kwa hiyo amerudi Singida, yupo ndani ya Singida, anacheza Singida. Hatawasaidia. Hatawasaidia.
Shukrani sana Jimmy.
Asante sana.